Haleluya! Tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, kipindi hewani Utupe Riziki Yetu ya Kila Siku, sehemu ya tatu ya somo letu la Agano la Utajiri, na hapa tunaangazia mambo ya msingi ya kufanya matatu baada ya kufanya agano la utajiri na Mungu. Na hapa tunazungumzia jambo la kwanza ambalo ni zaka na dhabihu, sadaka ya fungu la kumi pamoja na ya limbuko, na jinsi ambavyo zinashikilia agano lako la utajiri na Mungu na kutunza kuendelea Mungu kufanikisha. Usisahau tulisema zaka fungu la kumi kazi yake ni kukuletea baraka. Limbuko kazi yake ni kukalisha hiyo baraka. Hiyo ndio kazi ya limbuko. Kwa lazima viende kwa pamoja, na ndio maana vikawa ni sadaka ya lazima. Tumeshaangalia faida za fungu la kumi, na sasa tulikuwa tunaangalia sheria ya fungu la kumi kwa kuangazia mstari ule wa tatu wa Malaki, mstari wa 10 sura ya 3 ya Malaki, ambao una maneno kama manne ya msingi. Kwanza, leteni, tukaangalia maana yake kipindi cha juzi nafikiri na jana, lakini jana pia tukaanza kuangalia neno la pili, zaka kamili. Kamili maana yake nini? Tulikuwa tunaangalia jana. Tayari nikakwambia mambo mawili ya kwamba si ruhusa kuligawa fungu la kumi, sharti itolewe kwa ukamili, kwa ujumla, na tumeangalia maandiko kadha wa kadha jana. Lakini pia tukasema sheria ya pili unaiona hapa, lazima litolewe kwa wakati bila kucheleweshwa. Lazima litolewe kwa wakati. Sasa tuangalie jambo la tatu na la nne kwenye hii sheria ya ukamilifu. Sheria nyingine ya ukamilifu ni kwamba ili liwe kamili fungu la kumi, kama tulivyosema jana na juzi, lazima liwe katika kila Mungu alichokubariki. Na nilikusomea Mwanzo sura ya 28 mstari wa 22, Yakobo anasema katika kila utakachonibariki nitakutolea. Ukamilifu unaletwa katika kila Mungu alichokupa. Kumbukumbu 14 mstari ule wa 22, nayo katika kila ambacho Mungu amekubariki unatakiwa utoe. Kwa lazima ufanye hesabu, jana nilikwambia, ya vitu ambavyo Mungu amekubariki ujue, ili uweze kutoa kwa ukamilifu. Unajua kwenye sheria za kodi huku duniani, mimi nimesoma uhasibu, na kwenye kozi zetu za kodi, kodi inachajiwa kwenye kila kitu ambacho ni mapato, kinaitwa mapato kwenye mfuko wako. Na mapato yanaweza yakawa mapato ambayo ume earn, yani umefanyia kazi umepata, au kuna vitu vinaitwa benefits in kind, yani vitu ambavyo umepata au faida ambazo umepata, sio fedha lakini ni faida umepata. Hizo huwa zinakuwa quantified, zinatafutiwa thamani ya kifedha, nazo zinatolewa kodi. Na zawadi pia ikiwemo gifts, unapojumlisha ile mapato yako tunaita total taxable income. Taxable income ni kiasi ambacho au kiwango ambacho kinachajiwa kodi. Unajumlisha gifts, yani zawadi, unajumlisha hizo benefit in kinds, vitu ambavyo umepewa ambavyo sio fedha lakini umepewa. Umeenda Marekani umepewa iPhone 16 ni zawadi. Ukija hapa kama ni kitu ambacho kinatakiwa kuchajiwa kodi, TRA watakitafutia thamani yake hapa, watakijumlisha kwenye mapato yako, utachajiwa kodi. Umepewa zawadi ya gari Uingereza, unakuja nalo hapa, ni benefit in kind au ni gift actually, zawadi, watakichaji kodi. Benefit in kind ni vitu kama unalipiwa kodi ya nyumba, unafanya kazi new ofisi unafanya kazi, wanakupa nyumba, utaishi kwenye hii nyumba. Kimsingi itakiwa ulipe kodi, kwa sababu ulipi kodi itakuwa ni benefit in kind, inaweza ikatafutiwa thamani yake ikajumlishwa. Unalipiwa labda muda wa maongezi wa simu, hupewi keshi ununue ule muda wa maongezi wa simu, lakini unalipiwa na kampuni, haupewi hela, utatafutiwa thamani ya ile hela unalipwa, itawekwa, itajumlisha. Unapewa mkopo ambao ni wa riba nafuu, kuna taratibu zake za kujumlisha pia, ni benefits in kind. Kama dunia inafanya hivyo, kwa Mungu inatakiwa kuwa zaidi. Huku pia hakikisha unafanya hesabu ya mapato yako yote, kila kitu unachopata kiwekee thamani, kitolee fungu la kumi. Wanasema hii mara nyingi, watu wengi sana hawasomi Biblia kwa sababu wanasema hawana muda, hawaombi kwa sababu wanasema hawana muda, lakini Mungu amekupa masaa 24 kwa siku. Fungu la kumi la masaa 24 ni masaa mawili na dakika kadhaa. Toa hizo kwa ajili ya Bwana. Nafikiri dakika 16, 10 zitoe kwa ajili ya Bwana. Hizo ni fungu la kumi lako. Utaona una muda sasa wa kusoma neno, una muda wa kuomba. Lakini jambo la tatu unaloona kwenye sheria ya ukamilifu wa fungu la kumi ni kwamba fungu la kumi tulisema halitakiwi kuchelewa ili liwe kamili. Likichelewa, Biblia unaona inatoa mwongozo wa kulikomboa. Mungu ni Mungu wa rehema sana. Na Biblia imetoa mwongozo wa kwamba ukichelewesha fungu la kumi sharti utoe 5%, sharti utoe 5% zaidi ili kulikomboa. Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari ule wa 30 na 31. Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 30 na 31. Tena zaka yote ya nchi, angalia neno zaka yote, lazima liwe kamili, lazima liwe limejumlisha kila kitu. Zaka yote ya nchi, anasema kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Alafu angalia mstari unaofuata wa 31, na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Kwa hiyo zaka, ukivunja moja hizi sheria, maana yake umevunja sheria ya zaka. Biblia inasema ukitaka libaki kuwa zaka na faida ambayo inabeba kama zaka, sharti uongeze 5%, sharti uongeze 5% juu yake. Maana yake sasa utatoa 15% ili uweze kuihuisha na kupata baraka zile zile za zaka. Na mimi nawaambia kama tukichelewesha kodi ya TRA unapigwa kodi, kwa Mungu ni zaidi. Unatakiwa uwe na nidhamu ya kutoa kwa Mungu kwa wakati, na zaka ni sehemu mojawapo ambayo unatakiwa kuwa na hiyo nidhamu ya kutoa kwa wakati. Usicheleweshe, hakikisha kila muamini unatoa, usiache kutoa. Makuhani tunatakiwa kutoa, tusiache, watoto watolewe zaka. Ini angalia na usitakiwe kuligawa, litoe kamilifu na kwa muda. Hakikisha umejumlisha kila kitu cha mapato yako, chochote, zawadi ambacho umepewa ambacho sio fedha, kijumlishe, kitoe kwa wakati bila kuchelewesha. Ukichelewesha, hakikisha umeongeza sehemu ya tano ili kuhuisha baraka ile fungu la kumi. Watu wengi sana hatuoni baraka ya fungu la kumi. Kwa nini? Kwa sababu tunatoa kwa kuchelewa, tunajikopesha fungu la kumi, tunasema tutatoa baadaye, na kwa hiyo umepishana na baraka. Ukijikopesha, ukichelewesha, hakikisha umeongeza sehemu ya tano. Mungu akubariki. Tuonane kesho, tuna bado mambo mawili ya kuzungumza kwenye sheria hii ya zaka na dhabihu au na sadaka ya limbuko, na kesho nitaachilia sehemu ya tatu. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.